Naam, ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, unaungana nami katika kipindi cha kupendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo zilizoandikwa katika magazeti mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni mwendelezo wa usajili Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Ikumbukwe kuwa michezo mbalimbali imekwisha tamatika, yani kiufupi tunaweza tukasema mashindano mbalimbali ya mpira wa miguu Tanzania yameweza kutamatika, hususan yale mashindano ambayo yapo rasmi katika taifa hili, na bila kusahau baada ya hapo vilabu mbalimbali vinaanza usajili wa kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Tumeshashuhudia vilabu mbalimbali vikifanya sajili zao na moja kwa moja tumeweza kuona Dar es Salaam Young Africans wakiboresha vikosi vyao, Simba Sports Club, Azam FC, Dodoma Jiji, Kagera Sugar na vilabu vingine kibao. Hasa leo moja kwa moja tutapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo zilizoandikwa katika magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kubwa zaidi ni usajili wa Bernard Morrison BMC Lee kutoka Simba Sports Club kwenda Dar es Salaam Young Africans. Simba Sports Club nao wapo mbioni kumrudisha Luis Jose Miquissone. Pia kuna kijana ambaye anawapasua vichwa matajiri wa Dar es Salaam. Hapa tunazungumzia Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC. Huyu si mwingine ni Sob kutoka Coastal Union. Pia unaambiwa kuwa Simba Sports Club wamchukua kiungo kutoka Kaizer Chiefs. Unajua ni kiungo gani? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Haji Manara ameitwa kamati ya nidhamu. Unajua ni kwa kosa gani? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Dar es Salaam Young Africans wamwaga mamilioni kwa beki kutoka Kongo. Beki yupi huyo? Tafadhali kwa undani wake, tafadhali bakia hapa hapa. Simba Sports Club ya mvuta kiungo Nigeria kutoka Coastal Union. Unajua ni kiungo yupi? Tafadhali baki nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti, na bila kupoteza muda tutakwenda kuangazia habari zote bila kusahau maneno ya George Mpole. Kocha Nabi asikitishwa na vita ya ufungaji bora baina ya Fiston Mayele dhidi ya George Mpole. Unajua kwa nini Nabi amesikitishwa? Baki nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Cristiano Ronaldo unaambiwa kuwa ameikataa Manchester United, anataka kuondoka. Sababu ni zipi? Tafadhali baki nami. Na Neymar unaambiwa ameichoka PSG. Yote kwa undani wa habari hizo, tafadhali baki nami mwanzo mpaka mwisho. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa mchezaji wa Coastal atua Simba. Habari inapatikana ukurasa wa 19, na habari picha inamuonesha kiungo Nigeria kutoka Coastal Union. Unaambiwa huyu kiungo tayari amekwisha saini na Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema kuwa Morocco waanza vizuri AFCON. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Yanga yabeba mataji yote, yaweka rekodi ya kipekee. Habari inapatikana ukurasa wa 18. Ronaldo anataka kuondoka Manchester United. Habari inapatikana ukurasa wa 18. Yanga Sports Club haiachi kitu. Habari inapatikana ukurasa wa 10 mpaka wa 11. Hizo ni habari zinapatikana gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Majira upande wa michezo unasema kuwa Manara kuwekwa kitimoto TFF. Hii ni barua ambayo waliweza kutoa TFF hapo jana wakimshutumu msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Manara, na kwa tetesi tu inasemekana alikuwa akijibizana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia walipokuwa Arusha kwenye fainali ya kombe la Azam Federation Cup ambapo Dar es Salaam Young Africans aliweza kuibuka bingwa wa mashindano hayo. Na habari nyingine inasema kuwa teknolojia mpya kubaini offside. Tumekuwa tukishuhudia tu huko mitandaoni wakielezea teknolojia mpya ambayo itatumika kubaini offside katika michezo mbalimbali huko Ulaya. Kwa hiyo hivi sasa unaambiwa kuwa tayari wanaendelea kuifanyia ukaguzi wa mwisho mwisho ili ianze kutumika. Na gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema kuwa Ruiz Simba suala la muda tu, wenyewe wajigamba kumrudisha mkali huyo kikosini. Luis Jose Miquissone, chinga wa Msumbiji huyu amefanya makubwa sana na Simba Sports Club msimu jana, lakini hivi sasa unaambiwa yuko mbioni kurejea nchini Tanzania baada ya klabu yake ya Ahly kutoonyesha kiwango bora, hivyo basi wanamtoa kwa mkopo ama kumuuza kabisa kama watu wataenda na ofa ambayo inaeleweka. Na vilabu mbalimbali nchini Tanzania vimeonyesha nia ya kumtaka, lakini Simba Sports Club nao ni wamo, bila kusahau Dar es Salaam Young Africans. Pia kuna baadhi ya vilabu kutoka kule Sudani navyo vimeonyesha nia ya kumtaka Luis Jose Miquissone. Ikumbukwe kuwa kocha aliyemsajili Luis Jose Miquissone klabu ya Ahly naye amekwisha ondoka, kwani alikuwa ni Pitso Mosimane. Hivyo basi hivi sasa Luis Jose Miquissone ni lazima aondoke kule Ahly, kwani kocha aliyemsajili amekwisha ondoka. Na habari nyingine inasema kuwa siri ya mabao 17 ya Mpole hadharani. Habari nyingine inasema kuwa TFF ya mshtaki Haji Manara kamati ya maadili. Hizo ni habari zinapatikana gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kuwa Yanga funga kazi yapigiwa saluti kona ya hapa kuchukua ya hapa tena kubeba mataji yote msimu ujao. Vita ya Mpole na Mayele ya ilivyomuumiza Nabi. Matukio hapa hapa, matukio ya hapa na pale msimu uliopita. Hizo ni habari zinazopatikana gazeti la Uhuru. Na gazeti la Habari Leo habari kubwa inasema kuwa Mwamnyeto tumetimiza matakwa yenu. Haji kikangoni kamati ya maadili TFF. Mtibwa yaisafishia Mtibwa yajisafishia kubaki ligi kuu. Mechi ya playoff ilipigwa hapo jana kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo Mtibwa Sugar ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 na kusubiriwa mechi ijayo. Gazeti la Wamachinga habari kubwa inasema kuwa beki Kisiki kutoka Kongo apewa milioni 114 Yanga. Haji Manara kuitwa kamati ya maadili ya TFF. Na gazeti la Nipashe habari kubwa inasema kuwa Sopu aziingiza vitani Simba, Yanga na Azam zote zawania saini yake baada ya kuupiga mwingi FA. Azam watajwa kuweka mzigo mkubwa. Manara kikangoni TFF. Hii ni habari inayojirudia katika kurasa nyingi za magazeti, habari inayomhusu Haji Manara kuitwa kikangoni TFF. Na gazeti la za Spoti habari kubwa inasema kuwa Yanga tuna jambo CAF. Neymar aichoka PSG, kiungo Kaizer njia nyeupe Simba Sports Club, Salah amfurahisha Klopp. Na habari nyingine inasema kuwa Azam yaendelea kujisuka, kwani Azam hivi sasa ni kama mmiliki ameweza kuchomoa panga na kuingia vitani mwenyewe, inafanya sajili kila kukicha ni bandika bandua bandika bandua. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa Yanga Sports Club yazitibulia Simba Azam kwa Sopu, Nabi awataka Yanga wahakikishe anasajiliwa. Azam yamwekea milioni 40, Yanga yampandia dau, Simba yamwekea milioni 60. Kuhusu wapi nitakwenda itajulikana hivi karibuni. Nipo katika mazungumzo na baadhi ya timu za hapa nyumbani. Kama tukifikiana mwafaka mzuri, basi nitasaini kujiunga na mojawapo. Hayo ni maneno ya Sopu kutoka Coastal Union. Kaizer Chiefs yawaachia Simba kiungo Mkenya. Kisa kombe la FA, GSM wapa mastaa Yanga shilingi milioni 700. Mayele apewa siku 14 Yanga. Aziz Ki atambulishwa. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa kazi imeanza, Simba Yanga umafia mzito, zapindua dili la Sopu Azam. Coastal wachaluka, Nabi apiga mkwara Nigeria. Simba Sports Club fresh tu, sikieni anachosema Mpole mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Hiyo habari inapatikana ukurasa wa pili gazeti la Mwanaspoti. Ronaldo Man United Dodoma ya nasa watatu. Hizo ni habari zinazopatikana gazeti la Mwanaspoti. Kwa undani wa habari hizo, tafadhali tafuta nakala halisi ya gazeti la Mwanaspoti. Mpenzi mtazamaji, hayo ni machache katika mengi yanayopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya hii leo, hususan ni magazeti ya michezo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha mtandao wa YouTube. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.